Bwana Yesu asifiwe. Praise God, my friends. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Natumai mmeamka salama, natumai mmesherehekea salama hii Krismasi. Nafurahia pia kuzungumza nanyi, maana Mungu amekulinda siku ya leo, umeonekana kuwa mtu wa maana na kuwa mtu mwenye upendo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo inawashukuru zaidi kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the living God. For those who are outside, I just thank you in Jesus' name. Let God be in your side in Jesus' name. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuja tu mbele zenyu asubuhi ya leo kwa ajili ya kuleta funzo kidogo kwa jina la Yesu Kristo, naye Mungu atawabariki mtakaposikia haya kwa jina la Yesu Kristo. Leo acha tukamili na kuomba kwa ajili ya neno kwa jina la Yesu Kristo, naye Mungu atubariki. Baba yetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru ni kwa ajili ya ukuu wako, fadhili zako na uwezo wako Roho Mtakatifu. Tazama Bwana, umetulinda, umetuongoza, umetuamsha. Tazama Bwana, wengi tumefurahia, lakini kuna wengi walio wanadhiliwa Roho Mtakatifu wanaoomboleza siku ya leo. Kuna wale walioomboleza Bwana hata siku ya 25 wenyewe Roho Mtakatifu. Siku ya Krismasi hawakujua kama ni siku ya Krismasi Baba, lakini Bwana, katika uzao wako Roho Mtakatifu tunashukuru Baba, maana umekuwa mwanzilishi wa maisha yetu tena mapya. Ukasema ya kwamba umemtoa mwanao wa pekee ili aje atukomboe na kuharibu kazi za shetani. Ukasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari ule wa 8 ya kwamba umemtoa mwanao wa pekee ili kuja kuharibu kazi za shetani na kutusamehe makosa yetu. Tunakushukuru Baba yetu, maana unastahili kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, ni kwa ajili ya neno la siku ya leo. Naamini ya kwamba Roho Mtakatifu unaenda kubariki watu wako kupitia neno hili kwa jina la Yesu Kristo. Hata wanapolisikia ni Bwana, wacha wakaweze kufunguliwa macho yao Bwana, ili wakaweze kujengea kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, maana unatosha. Kwa jina la Yesu Kristo ni pamoja na kuamini. Amen. Asante Yesu. Kwa hivyo nawashukuru na nawakaribisheni katika neno. Leo tunaenda kusoma tu na kujifunza katika kitabu cha Hagai ambaye ni nabii wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mlango ule ni wa kwanza mstari ule wa pili kwa jina la Yesu Kristo. Naye Mungu anaenda kutubariki kwa ajili ya neno hilo kwa jina la Yesu Kristo tunapoenda kulisoma kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linasema hivi katika kitabu cha Hagai. Likasema ya kwamba Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati upasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana likamjia Hagai kinywani, likamjia kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao. Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenyu. Mmepanda mbegu nyingi, mmepanda mbegu nyingi, lakini mmevuna kidogo. Mumekula lakini hamjashiba. Munakunywa lakini hamzibishwi na vinywaji. Munajivika nguo lakini Lakini haiwatosheleshi. Wale wapatao mishahara wanapata mishahara yao,
Unasoma vibaya, so umeshika kwa kichwa. Endelea tu.
wale wapatao mishahara wanapata mishahara yao, lakini inaenda katika mifuko iliyotoboka toboka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linatufunza siku ya leo kuhusu nini? Inasema ya kwamba tumekuwa watu ambao tunasema mwaka unapoanza tunaanza kusema ya kwamba nitatoa wapi school fees, nitatoa wapi fedha ya kupeleka watoto shuleni, nitafanya nini, nitaenda wapi? Lakini Bwana akasema katika huyu tarehe 25 ambayo hii mwaka umekuwa ya Christmas, watu wengi wamepamba manyumba zao, wametengeneza nyumba zao, wamefanya kazi zao vyema, wamefanya nyumba zao zimekuwa za kufurahisha. Hata mtu akikuja katika ile sehemu anafurahia zaidi kwa hiyo nyumba zao, maana wamezitengeneza zaidi. Lakini unapoenda katika nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana imesambaratika. Nyumba ya Bwana unapata haijajengeka. Nyumba ya Bwana inakaa ni kama si nyumba, maana mmetangulia kujenga nyumba zenyu, mkakaa katika nyumba, mkazipamba nyumba zenyu za mambao, mkazipamba zaidi. Na kwa nyumba ya Bwana hamjengei nyumba Bwana, hamjengei Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana likasema ya kwamba huu si wakati upasao kumjengea Bwana. Ndiyo maana sisi tunazipamba nyumba zetu, tunazitengeneza nyumba zetu. Baada ya kuzitengeneza nyumba zetu tumezipamba, lakini nyumba za Bwana hatujazipamba. Ndugu yangu, mwaka huu unapoisha, tafakari katika njia zako. Mjengee Bwana ni kwa ajili ya watoto wako. Mjengee Bwana ni kwa ajili ya kazi yako. Mjengee Bwana ni kwa ajili ya kuvaa kwako na kula kwako. Maana tumekula lakini hatushibi. Tumekunywa vinywaji lakini havitutosheleshi hivyo vinywaji. Yaani leo tunahitaji kula, kesho tunahitaji kula, lakini havipo. Maana sisi tumejijengea sisi wenyewe, lakini hatumjengei Bwana. Unapomjengea Bwana, kila chochote unachokifanya kitawezekana. Ndugu yangu unayenisikiza sasa hivi, iwe katika mtandao, naomba ukamjengee Bwana katika mwaka huu unapoisha. Usivuke mwaka kama haujamjengea Bwana. Mtolee Bwana fungu la kumi, mtolee Bwana zaka. Ukisikia kwamba kuna ujenzi kanisani, please mjengee Bwana nyumba ili nawe unapomjengea Bwana unajenga nyumba, unajenga ni kwa ajili ya maisha yako, unajenga ni kwa ajili ya huduma yako, unajenga ni kwa ajili ya maombi yako, unajenga ni kwa ajili ya watoto wako, ni kwa ajili ya maisha yako ya mbele, ni kwa ajili ya kazi yako.
Umefura nini amekupiga picha? Enda ukae hapo ufurahie.
Ndio maana watu wengi wanapotoka sasa Christmas hii, wakati January sasa imeanza, utasikia watu wanaanza kulia, kazi yangu imeisha, oh, nimefutwa kazi, oh, hakuna kazi.